Katika taarifa ya tanzia ni kwamba wakazi wa Kilifi hapo jana waliwachwa vinywa wazi baada ya wenyeji kupata mwili wa mwanamume aliyekuwa amefia ndani ya nyumba yake. Mwanamume huyo alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Hemed Abdalla ametuandalia taarifa hiyo.
Mshangao na midomo wazi katika eneo hili la Kilifi panapojulikana kwa jina maarufu Mtaani. Mlipuko wa harufu mbaya kutoka katika nyumba hii ndio uliowagutusha wenyeji waliopigwa na butwaa kwa tukio hilo la kutamausha. Polisi walifika eneo la tukio na kuthibitisha kuwa mhadhiri huyo alikuwa amekata roho.
Ya tu harufu na tukujua kama ni mtu angufa. Ndio leo na tu tayari mzwa mtaa harufu ya nuka, ndio tukinotisi hivi kumbe ni mtu ankufa. Ndio maskari wakaja, kumbe jirani yetu tu hapo nyuma.
Kulingana na majirani, hawakuwa wamemfahamu mwenda zake kwa undani, hali inayofanya mambo kizungumkuti katika juhudi za kubaini kilichomtoa uhai.
Watu wamuona tu akipita, lakini hatuna mazoea naye kusema ule ukweli.
Wewe ngurumisha gari wewe. Oh, bana ngurumisha twende.
Maafisa wa usalama kwa sasa wanaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo, huku mwili ukihifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kilifi. Hemed Abdalla, NTV.